Hapa tumemfunga, na kama tumemfunga basi chochote tutachokisema katika hiki kibuyu yeye hatopinga,
Sawa.
utampeleka vile inavyotakiwa. Lakini kuna mambo haya mawili unatakiwa kuzingatia
Sawa.
kwa hiki ambacho nitachokupa. Akitakiwi kuonana na mtu wowote au kukiona mtu wowote hiki kibuyu,
Sawa, nitajitahidi, nitakiweka mbali.
na kama mtu atakiona basi wewe kuna mambo yatakukuta, na huyo mtu ambaye atakichukua hiki naye kuna jambo litamkuta. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Mimi naondoka.
Asante.
Asante pia naye mpenzi wangu. Kwa hiyo wow, asante jamani. Mwanaisha, nakupenda.
Nakupenda pia. Utakuja saa ngapi?
Kama kwenye saa 2 haitakuwaje?
Ila usichelewe.
Wewe achelewaje kwa mtoto mzuri kama yeye? Wewe zamani ifike saa hizi saa 2.
Haya poa.
Haya, baadaye mama. Asante.
Haya.
Habari za asubuhi.
Salama mume wangu. Jana ukulala humu ndani, halafu unanisalimia tu kirahisi rahisi za asubuhi kweli? Unapigiwa simu yako kupatikani. Basi ungesema toka jana kwamba jamani, mimi naenda sirudi, ili mimi nisikae roho juu juu kukuulizia kukutafuta.
Na ulikuwa unapiga simu ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unatafuta nini mpaka unanipiga simu?
Basi ungeniambia kwamba mimi sitarudi.
Nafikiri humu ndani mimi naye mimi ndo mwanaume. Si ndivyo? Sasa mimi kama ni mwanaume humu ndani sitaki kuulizwa nimelala wapi? Niwe nimelala ndani ama nimelala nje. Sawa?
Sasa nisipokuuliza mimi nani anakuuliza?
Mimi ni mwanaume, popote nalala ninapojisikia. Nikupe taarifa kama wewe nani? Na siku nyingine sitaki kusikia hizo habari. Sawa? Ni nimelala ndani, sijalala ndani. Biashara kuja kunioji kama niko mahakamani mwanzo na mwisho. Usitaki kunipanda kichwani utoke na nywele zangu.
Lakini
Lakini nini?
Nimekuja hapa kukupa ubuyu kama kawaida yangu.
Mbona unalia?
Hamna. Hebu tuendelee maana leo umekuja na furaha furaha hivi.
Sasa mimi nitaendeleaje na wakati unalia?
Aendeleza bana, maana naona story yako ni nzuri sana. Hamna, mimi niko sawa, usijali.
Yule bwana yule nilokuambia nimempata mtaalamu, kamfunga, yuko hapa. Haongei, hafurukuti. Ninachokisema yeye kwake sawa. Hivyo ninavyokuambia, jana nimempigia simu njoo ulale kwangu, kaja kulala. Kaondoka asubuhi.
Asubuhi?
Sasa mbona uko hivyo? Hebu nieleze kuna kitu gani?
Unajua Mwanaisha, kweli umenikuta sina furaha. Mimi na mume wangu toka toani, mume wangu hajawahi kulala nje. Lakini leo hizi amini amerudi asubuhi.
Karudi asubuhi. Pole shoga yangu. Sasa kwa hiyo yupo ndani
Hii.
shoga yangu?
Mpenzi wangu Mwanaisha.
Mpenzi wako
Wewe tulia. Tulia.
Mwanaisha?
Wewe tulia. Mwanaisha mpenzi wangu. Unafahamiana na huyu? Karibu sana.
Nyinyi mbona mimi siwaelewi?
Wewe, we. Kaa chini, kaa chini. Ninapoongea mimi nakaa kimya. Kaa kimya Jasmine, kaa kimya. Unafahamiana na huyu? Eh?
Hivi nyinyi mbona mnanichanganya?
Wewe nimekwambia tulia, kaa chini. Wewe vipi wewe? Mwanaisha mpenzi wangu, karibu sana. Kumbe unafahamiana na huyu? Ah, karibu sana. Karibu sana mpenzi wangu. Usiwe na wasiwasi, relax. Sawa Mwanaisha? Ah.
Hivi nyinyi mbona kama mnaniektea? Mbona siwaelewi nyinyi? Yaani maneno yenu mnaongea mbele yangu.
Wewe, we. Sikiza nikwambie. Sihitaji makelele yote kutoka kwako. Nitakukogesha mikofi sasa hivi. Umeelewa? Utakoga makofi sasa hivi ninavyokuambia. Wewe nitakunawisha shauri yako. Mwanaisha mpenzi wangu. Sasa mimi natoka zangu kwa sababu naenda kule shambani kwenye matikiti sasa hizi nimepigwa simu. Sawa? Ila baadaye nitakuja mpenzi wangu, sawa? Usiogope, kuwa na amani. Kuwa na amani, sawa? Sawa, nitakuja sawa. Nataka uje kunipikia wali na nyama leo, wali kuku itakuwa vizuri sana. Sawa mpenzi wangu? Sawa? Karibu sana nyumbani.
Sasa nenda basi.
Naomba Jasmine. Jasmine, nimeongea mara mbili. Ya tatu nitakupiga miguu, nitakupakaza mikofi ya uso. Shauri yako. Mpenzi wangu. Sawa. Baadaye. Sawa, tutakuwa kuna pita love you. Ila baadaye nitakuja mpenzi wangu, sawa? Sawa. Oh.
Maisha. Usione nimekaa kimya hapa ukajua mimi nakuogopa. Au yule bwana wako ukajua mimi namuogopa.
Sasa ukinipa lawama unanipa lawama za bure. Mimi mume wako nilikuwa simjui. Nilikuwa simjui mimi shemeji yangu, na kila nikija hapa tunapishana.
Mwanaisha.
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Mbona unanipa lawama za bure?
Mwanaisha, kumbuka mimi ni rafiki yako. Na hakuna mtu ambaye asijua kama mimi ni rafiki yako. Wewe ukunifanyia hivyo kweli mimi wewe Mwanaisha? Ukunifanyia hivyo mimi kweli?
Sasa sikiliza. Kwani mimi nikiwa mke mdogo, wewe ukawa mke mkubwa, kuna utofauti gani hapa?
Hebu nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Kitu ambacho kimenitokea mimi leo hapa, ipo siku na wewe kitakuja kukutokea. Kama sio wewe, basi kizazi chako.
Ishia hapo hapo, tusitishane.
Nisikilize, naomba uinuke.
Mimi sina makosa.
Naomba uinuke Mwanaisha, uondoke.
Makosa anayo mume wako, na wala sikumtuma mwanaume wako anifuate mimi. Ye mwenyewe na miguu yake kanifuata mimi.
Unanielewa? Na kuanzia leo hii mimi na wewe urafiki basi.
Na uishe bwana wewe, kwani wewe nani?
Naomba uinuke. Hebu nenda zako.
Wow. Ehe. Niambie mpenzi wangu.
Asante.
Asante nawe pia. Jamani, mtoto mtamu rafiki yangu. Si masiara, si mchezo.
Oh, kawaida.
Wewe hatari. Kwa hiyo wewe wa ndimu za wapi wewe? Eh?
Bwana, tuachane nayo.
Ehe. Kwa hiyo
Mimi naenda baadaye.
tunaona saa ngapi mpenzi wangu?
Sijui utakuja saa ngapi?
Kama kwenye saa moja moja.
Kwa nini uje saa 1?
Basi ndio muda mzuri kiza kiza na kuja kukutana vitu fulani vile. Sawa eh?
Haya poa.
Mida naongea kuku bandani, mimi naingia chumbani kwako. Sawa mpenzi wangu.
Haya poa. Nikuandalie nini?
Leo nataka samaki. Kuna samaki mmoja anaitwa nguru jodali. Sawa? Alafu nipate na ugali mmoja laini.
Sawa.
Si unajua sisi watu wa pwani hatuli ugali wa Kisukuma, ugali mgumu kama nini bwana. Sawa, si mchezo.
Haya poa.
Ah, asante.
Baadaye.
Ah.
Bye.
Asante. Ah. Jamani. Mtoto mtamu kweli kweli mwanangu. Mtamu kitandani, mtamu jikoni. Kama tia tiwe la kwanza la nazi, si mchezo.
Hivi Salim, hicho unachokifanya kweli una akili timamu wewe? Au mtu mwenye akili timamu anaweza akafanya kitu ambacho unakifanya wewe? Sawa? Yote nimekubali. Toka siku ya mwanzo nilipogundua kwamba unatoka na rafiki yangu, mimi nikachukulia kawaida tu. Lakini kwa ukosefu wako wa adabu, unaendelea na upuuzi wako, umeamua kumchukua tena mwanamke wako kumleta hapa nyumbani na kulala naye kitanda kimoja, mimi na wewe kweli? Salim, huko ni kumkosea mume wangu.
Mwanaume ajielewi. Mwanaume ajitambui. Mwanaume chizi. Unaishi naye vipi mwanaume? Kama mwanaume ajielewi, ajitambui, mwanaume chizi, unaishi naye vipi mwanaume? Sikiza Jasmine, maisha humu ndani kama amekushinda, beba vitu vyako, ondoka kwa babako. Sawa? Usisumbue akili yangu. Usisumbue kichwa changu Jasmine. Nakwambia tena. Sijui umenielewa. Maisha yangu yaangalie kama yalivyo. Kama unahitaji kuishi humu ndani ishi, lakini kuona amekushinda ondoka. Wewe ukimwona mwanaume haeleweki, mwanaume akili zake hazipo timamu, wewe unaishi na wewe mwanaume? Eh? Mwanaume haeleweki, wewe unaishi naye vipi wewe mwanaume?
Mume wangu Salim, huko ni kunikosea.
Nimekukosea nini?
Tena unanidhalilisha. Kuniletea mwanamke nyumbani kwangu huko ni kunidhalilisha Salim. Tena unanikosea kabisa, unanikosea. Hicho ambacho unakizungumza Salim kweli. Sawa, mimi nitaondoka. Nipe talaka yangu.
Salim, unanikosea. Unanikosea. Siku gani nilokupatia?
Sawa, mimi nitaondoka, nipe talaka yangu. Unataka niondoke ili uendelee kufanya mambo yako?
Na ndio maana nimekwambia vipi? Kama talaka utapata ama vipi? Ushanielewa? Lakini nakwambia hivyo. Ukijiona maisha ndani yamekushinda, ondoka. Njia ile pale nyeupe. Kipindi unatoka kwa babako katika kile kibanda ulipitia pale, na kipindi unaondoka pia utapitia pale. Yaani ni maisha halisi na kwa sasa naishi na yule mwanamke mimi nampenda kwa dhati. Na umeniita jina langu Salim. Dini naruhusu lakini tunaona kama unapinga pinga hivi na wakati unajijua unaitwa Jasmine. Umenielewa? Kuwa makini, angalia, pembua, tafakari Salim ni nani? Pale nimependa Jasmine. Nimependa. Ule ni utamu wangu kwa sasa Jasmine.
Nipe talaka yangu, mimi nitaondoka. Kwani lazima kukaa kwenye hii nyumba?
Nakwambia, wewe kama unataka kuondoka.
Nyumba gani ambayo nyumba kila kukicha kuna matatizo? Kila kukicha vitimbu, nyumba gani hiyo?
Sasa si unaondoke? Kama umeona hapa kuna matatizo, kuna vitimbi, ondoka. Uliingilia mlango ule pale ule na unaweza kutokea mlango ule ule ulioingilia, umesikia?
Ndio nitaondoka, lakini nipe talaka yangu nitaondoka.
Kuna start.
Siwezi kuishi nyumba ambayo haina amani.
Nenda kama unaona kuna kero, kuna vitimbi, nenda kwa baba yako kaishi.
Nitaondoka sawa.
Baba yako sina kibanda kule.
Si unipe talaka yangu, kwani mimi nashindwa kuondoka?
Wewe nenda. Wewe nenda, talaka itakufuata siku yoyote ile. Kwani talaka lina mzigo? Talaka inabebwa katika gari kubwa. Talaka hata mbuzi anatumwa anaweza kaileta mdomoni mwake. Wewe kuna maisha yamekushinda, nenda. Kero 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 nini wewe? Na vipi wewe? Punda.